Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmi llahi salatan wa salaman دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه في كل لحظة ألف مرة. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد, tukiendelea na darsa zetu za baada dhuhuri, tukiwa bado ndani ya kitabu Talaq, ndani ya mlango wa adh-dhihar. Baada ya kueleza maana ya dhihar na hukumu yake na nguzo zake, tukakomea katika kwamba dhihar ni sampuli mbili. Kuna dhihar ambayo kwamba ni muaqqat na kuna dhihar ambayo kwamba ni muabbad, dhihar ya wakati na dhihar ya milele. Naam, anasema almuabbad almutlaq alladhi lam yuhaddid fihi mudda, dhihar ya milele ambayo kwamba haina muda, hiyo ni kama unavyosema ni forever, ya kuendelea, haina tena kurudi. Ni ile ambayo kwamba lam yuhaddid fihi mudda, hakuweka muda fulani. Walmuaqqatu ka an yaqula anti muharramatun alayya ka dhahri ummi shahran. Na dhihari ya wakati ni ile ambayo kwamba mwanamume atamwambia mke wake kwamba wewe kwangu mimi ni kama mgongo wa mamangu kwa muda wa mwezi mzima. Hii ni makosa na itakuwa ameingia katika haram, lakini hii inaitwa adh-dhihar almuaqqat, dhihari ambayo kwamba imewekewa muda. ويعتبر عائدا إذا جامع الزوجة أثناء المدة التي حرمها على نفسه فيها، وتلزمه الكفارة إذا جمع أثناء المدة. Naam, anasema ويعتبر عائدا, na huyo mwanamume baada ya kumwambia yule mke wake kuwa wewe kwangu mimi ni kama mgongo wa mamangu, kisha arudi amwingilie, huyu anahesabiwa ni kama mtu ambaye kwamba amerudi kauli yake, lakini ndani ya ule muda ambao kwamba ameutaja kabla haujamalizika. Kwa mfano, amwambie mke wake, wewe kwangu mimi ni kama mgongo wa mamangu kwa muda wa mwezi mmoja, kisha arudi katikati ya muda ule alioweka kabla haujamalizika, baada ya siku 10, siku 15, siku 20, almuhimu kabla ya mwezi haujaisha, arudi amwingilie mke wake, huyu anahesabiwa ni kwamba amerudi kauli yake, amevunja ile dhihari yake. Fatajibu alaihi alkafara, huyu atalazimika kutoa ile kafara ambayo kwamba tumezungumza kwa urefu jana, atalazimika kuifanya. Naam. Ama dhihari ambayo kwamba ni ya milele, ile huwa haina muda wa kumalizika. Naam, akirudi itakuwa ni vile vile kama tulivyozungumza jana, itamlazimu yeye atoe kafara, lakini haina muda kwamba ataambiwa sasa wewe dhihari yako imekwisha. Lakini huyu atakayeweka muda, kuna muda ambao kwamba ukimalizika ataambiwa kwamba dhihari yako wewe imemalizika. Kwa maana hiyo, kwa namna yoyote akitaka kumregea mke wake lazima atoe zile kafara ambazo kwamba zimetajwa katika darsa ya jana. Ima aachilie hur, mtumwa ambaye kwamba yuko sawa, aliyekuwa hana kasoro ambayo itamfanya yeye awe na upungufu katika kufanya kazi zake. Ama ikiwa hana mtumwa, basi ni kufunga siku 60 mfululizo, na ikiwa hawezi kufunga siku 60 mfululizo ni kulisha maskini 60. Naam. Wayatajannabu alkafarata idha lam yujami'ha athnaa almudda, anasema huyu atakuwa hana kafara wakati atakapokuwa hakumwingilia yule mwanamke Katikati ya ule muda. Fa idha haddada shahran wa intaha ash-shahru duna jima'i zawjati saqatat al-kafaratu wala shay'a alayhi. Asema asipomwingilia yule mwanamke katikati ya yule muda ambao kwamba ameuweka, muda ukiisha, basi itakuwa yeye hana kafara na hana chochote ambacho kwamba kitalazimika. Khulasatul qaul, kuna mtu ambaye kwamba atasema neno hili ama atafanya jambo hili aliache likiwa open, yani hiyo itakuwa ni muabbad, ni ya milele. Anti alayya ka dhahri ummi, wewe kwangu mimi ni kama mgongo wa mamangu. Amalizie hapo, yani hakutaja muda. Huyu akitaka kuvunja dhihari ile inabidi kwanza atoe kafara, kisha baadaye ndiye amwingilie mke wake. Upande wa pili kuna yule ambaye kwamba ametoa neno hili lakini ameelekea muda. Anti alayya ka dhahri ummi muddata shahrin, anti alayya ka dhahri ummi muddata sana, anti alayya ka dhahri ummi muddata shahraini, wa hakadha. Almuhimu akataja muda. Kwa hiyo akitaja muda, ima amuingilie mke wake katikati ya ule muda kabla muda haujamalizika, huyu hukumu yake atalazimika kutoa zile kafara ambazo kwamba zimetajwa. Ama asimguse mke wake, amwambia wewe kwangu mimi ni kama mgongo wa mamangu kwa muda wa miezi miwili, kisha akaushe miezi miwili mizima asikurubiane na yeye, yani asimwingilie. Ikaenda ikaenda mpaka miezi miwili ikaisha, hakumgusa. Miezi miwili ikiisha, ama muda alioweka ukiisha, yeye atarudi kwa mke wake kama kawaida, wala atakuwa hana kafara. Isipokuwa tatizo ni kwamba umetamka maneno ambayo kwamba hayapendezi katika ndoa, wala maneno ambayo kwamba hayamridhishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu waharamisha kitu ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuhalalishia kwa sharaf, amekuhalalishia kwa fakhri, wewe waja kukiharamisha. Kwa hiyo hizo ndizo sampuli mbili za dhihar, dhihari ambayo kwamba ni ya muda na dhihari ambayo kwamba haina muda, ni ya milele. Naam. Idha lam yutbi' az-zawju adh-dhihara bit-talaqi u'tubira 'aidan wa talzamuhu al-kafara. Anasema inapokuwa mwanamume ametoa matamshi ya dhihar kisha hakufuatanisha na talaka, basi huyo yuhesabiwa kama kwamba amerudi katika neno lake. Kwa maana hiyo itamlazimu yeye kutoa kafara, ndiyo yule mwanamke arudi kuwa mke wake. Naam. Wasfu almar'ati bidhihari maqsuduhu at-tahrimu alayhi wa imsakuha yukhalifuhu, kwa sababu anasema kumwambia mwanamke neno la dhihar yamaanisha kuwa wewe umejiharamishia huyu mwanamke, na ukisha kujiharamishia huyu mwanamke, kwa mfano umemuharamisha kwa talaka, ukisha kutoa talaka, ukisha kumpa mwanamke, ukisha kutoa talaka, ukisha kumpa mke wako, hapo kinachofuatia ni nini? Ni kwamba wewe uchukue virago ufanye nini? Uondoke. Mwanamke ashakuwa ni haramu kwako, ina maana umwacha. Kwa hiyo dhihar ni katika sampuli za talaka. Kwa maana hiyo unapotoa tamshi la dhihar ni kumaanisha kwamba wewe umejiharamishia yule mwanamke. Kisha unapokaa pale pale kwamba wewe umetoa neno la dhihar, kisha umekaa pale pale kwa yule mwanamke, inamaanisha bado wewe umefanya nini? Umemshika. Kwa hiyo kule kwamba bado umemshika, ina maana wewe lazima utoe kafara, ndio bado ndio uweze kufanya nini? Uweze kurudi kwake. Naam. Suratu dhihari duna talaqi kaan yaqula laha anti muharramatun alayya ka dhahri ummi wa yaskuta muddatan ba'daha duna an yatalaffadha bitalaq. Anasema sura ya dhihar ambayo kwamba si talaka ni mwanamume amwambie mke wake, wewe kwangu mimi ni kama mgongo wa mamangu, kisha anyamaze na abaki tu pale pale. Kwa hiyo inamaanisha hiyo ni dhihar, lakini si talaka, kwa sababu kama tulivyosema, lau ingekuwa yuamwambia hivyo kwa makusudio ya kumwacha, ingekuwa yeye baada ya hapo ni kuchukua mzigo wake kufanya nini?
Na kuondoka. Kwa hiyo hii ni sura ya kuwa hii umefanya dhihar, lakini mwanamke hukumwacha. Wewe kwangu mimi ni kama mgongo wa mamangu, kisha umenyamaza kimya. Sasa kinachofuatia ni nini? Si umemharamisha huyu mwanamke wewe? Kwa hiyo chukua virago uondoke. Kutokuondoka kwake na kunyamaza, kutokumwambia nimekuacha, hii ni kuonesha kwamba yeye amefanya dhihari, lakini hakukusudia kufanya nini? Kumwacha. Kwa maana hiyo huyu kurudi ni mpaka atoe kafara ambayo tumeitaja. Naam. Amma almatbu'u bitalaqi kaqawlihi anti muharramatun alayya ka dhahri ummi anti taliq. Hiyo sura tulioitaja ni sura ya dhihari ambayo kwamba si talaka. Inayofuatia ni sura ya dhihari ambayo kwamba ni talaka, nayo ni kumwambia mke wake, wewe kwangu mimi ni kama mgongo wa mamangu, kwa maana hiyo nishafanya nini? Nishakuacha. Hiyo imeisha. Umemharamisha kwa dhihar, kisha umefuatanisha na nini? Na talaka kabisa. Kwa hiyo ile sura ya kwanza ni kusema dhihar kisha anyamaze na abaki pale pale. Sura ya pili ni kutoa neno la dhihar kisha amtamkie nini? Talaka kabisa. Naam. Anasema yasihu ta'liqu adh-dhihari ka ta'liqi at-talaqi ala shartin au sifatin ka qawlihi idha jaa shahru ramadan fa anti muharramatun alayya ka dhahri ummi, au idha dhahabti ila baiti fulana fa anti muharramatun alayya ka dhahri ummi, fa idha tahaqqaqa dhalika sara mudhhiran, fa idha tahaqqaqa dhalika sara mudhahira. Anasema tulizungumza katika darsa za nyuma masala ya kutundika talaka. Nafikiri tunakumbuka vizuri masala ya kuwekea talaka pending. Jiwe lile likishuka chini, wewe nishafanya nini? Nishakuacha. Mwezi wa mfungo sita ukiingia, wewe nishakuacha. Mwezi wa Ramadhani ukifika, wewe nishakuacha. Ukitoa mguu wako hapa, nishakuacha. Ama huko nje unapokwenda, ukaenda nyumba fulani, nishakuacha. Hizo zote ni taaliq, yani kuitundika talaka. Talaka yako imetundikwa hapa, wewe ukiamua tu ufanye nini? Tia makasi ukate. Kwa hiyo kama inavyokuwa inasihi kutundika talaka, vile vile inasihi kutundika dhihar. Unaweza kumwambia mke wako, bibie, mimi na wewe kulingamana na mambo yalivyo sasa, naona haziendani tena. Kwa maana hiyo inshallah sasa sisi hapa tuko mfungo 5, wewe jipange pange, mfungo 6 ukiingia tu, wewe kwangu mimi ni kama mgongo wa mamangu. Ni sawa? Inaweza kuwa. Kwa hiyo mfungo 6 ukiingia tayari mwanamke ashakuwa amefanyiwa dhihar. Kwa hiyo zile ahkamu zinakuja hapa. Ikifika wakati wa dhihar, mfungo 6 ukiingia, ukigusa tu mfungo 6 ya mwanamke ashakuwa amefanyiwa dhihar. Kwa hiyo wewe wafaa kumwambia nimekuacha, ndio itakuwa ni talaka imeenda. Ama mfungo 6 umeingia, wewe umeanza kubabaika, mke wangu mimi nilisema neno lakini naona ni kama nilipitikiwa na shetani. Sasa asema sasa mimi wewe si kama mgongo wa mamangu, kwa hiyo tuendelee na mambo yetu. Mwanamke atakwambia naam, tuweza kuendelea na mambo yetu, lakini kwanza fanya yale ulioambiwa na Mwenyezi Mungu. Lilladhina yu'luna min nisaihim tarabbusu arba'ati, lilladhina yu'luna min nisaihim, anasemaje? Walladhina yudhahiruna min nisaihim thumma ya'uduna lima qalu fatahriru raqabatin min qabli an yatamassa, wale ambao kwamba wanawafanyia wanawake wao dhihar, thumma yauduna lima qalu, kisha wanarudi yale maneno walioyasema, fatahriru raqabatin min qabli an yatamassa, ni kutoa kafara kabla hamjafanya nini, hamjagusana. Kwa hiyo kwanza toa kafara upate kujua manake uzito wa maneno yako ulioyasema. Kwa hiyo mwanamke hafai kukubali mume yule kumgusa bila ya kuwa amehakikisha kwamba mume ametoa kafara. Atoe mtumwa ambaye na sifa zake, ama afunge siku 60 mfululizo, ama alishe maskini 60. Kwa hiyo inasihi kuweka taaliq ya dhihar kama inavyosihi kuweka taaliq ya talaka. Naam. Idha karara dhihara ka qawlihi anti muharramatun alayya Kadhahri ummi, anti muharramatun alayya kadhahri ummi, wa arada ta'kida lazimatuhu kafaratun wahida. Amma idha karrara dhihara ka an qalahu marratan thumma marratan ukhra fakullu wahidatin dhiharun mustaqillun tajibu bihi alkafaratu ba'da kulli dhihar. Anasema huyu ametaja dhihari zaidi ya mara moja, ima mara mbili au mara tatu. Wewe mke wangu, tangu sasa wewe kwangu mimi ni kama mgongo wa mamangu, wewe kwangu mimi ni kama mgongo wa mamangu. Amesema mara ngapi? Mara mbili. Masala haya ni kama yale masala ya talaka kule, amwambie mke wake nimekuacha, nimekuacha. Sasa hii mara mbili inategemea wewe umesema mara mbili kwa ajili ya nini. Sengine katika mazungumzo ya Kiswahili ama kibinadamu, wamwambia mtu kitu kisha ukaregea tena na kisha ukaregea na tena, makusudio yako ni kumhakikishia na kumsisitizia yule mtu kwamba mimi nakwambia neno fulani, mimi nimekuacha, nimekuacha, mimi huelewi. Kwa hiyo hiyo ni kumhakikishia, kumtilia taakid. Tumefahamiana eh? Lakini pia saa nyingine uweza ukamwambia mke wako nimekuacha, nimekuacha, nimekuacha mara ngapi? Mara tatu. Na kila mara wamaanishia kwamba mimi nimekuacha talaka ngapi? Tatu. Nimekuacha maanisha ni moja, tena nimekuacha ya pili, tena nimekuacha ya tatu. Kwa hiyo vile unavyokusudia wewe ndivyo inavyokuwa. Kwa hiyo katika dhihar, ukija ukimwambia mke wako kwamba wewe kwangu mimi ni kama mgongo wa mamangu, wewe kwangu mimi ni kama mgongo wa mamangu. Sasa utaulizwa, bana, mbona unasema mara mbili? Asema huu unaona ni kama dutu ile alielewi. Kwa hiyo namwambia apate kufahamu na apate kujua kwamba nimefanya nini, nimemfanyia dhihari. Kwa hiyo hiyo ni mimbabi taakid, ni katika kumtilia mkazo, kumfahamisha kwamba mimi nimekufanyia dhihari. Ama uje ulizwe, bana, mbona unasema mara mbili? Asema huyu dhihari moja haimtoshi huyu, mpaka nimchapa na dhihari zake ngapi? Mbili ama tatu. Dhihari tatu hiyo ni talaka, talaka tatu zimekwisha. Lakini ukimfanyia dhihari mara mbili na zote mbili umekusudia kila moja ni mustaqil, kila moja ni kivyake, ya kwanza ni dhihari moja, ya pili ni dhihari moja, hukumu yake ni kwamba ukitaka kurudi utatoa kafara ya dhihari ya kwanza. Itakuwa umemaliza dhihari moja, ulikuwa na mbili, zimbakia ngapi? Utarudi tena utoe kafara nyingine ya dhihari ya ngapi? Ya pili. Ukisha kumaliza kafara ya dhihari ya mara pili, ndio utaweza kurudi kwa yule mke uliomfanyia dhihari. Kwa hiyo masala ya dhihar yanafanana na masala ya talaka katika masala mingi sana. Kwa hiyo hayo ni yale ambayo kwamba tumeafikiwa kuyazungumzia leo kulingamana na wakati. Tutakomea hapo inshallah. Kuna masuala mawili matatu ambayo kwamba tungependa kujibu pia.